Tunaenda kumalizia neno la Mungu ambalo pia tunaona kuwa neno la Mungu ni upanga, ni silaha tosha kumshinda shetani. Ukisoma neno la Mungu, shetani anaweza kukufuatilia, lazima utamshinda kupitia neno lake. Kwa maana hata Yesu aliweza kumshinda shetani kupitia neno la Mungu. Ya, neno la Mungu pia ni moto wa chai, ukisikia neno la Mungu na ukiwa unafanya maombi anakimbia. Basi kwa kumalizia, naomba tuweze kufunga kwa maombi, tuweze kuomba ndugu wasikilizaji, tuweze kufanya maombi. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Mungu asante Mungu kwa kipindi chetu cha ibada yetu ya mahubiri na maombi ya Mungu. Naomba ukabariki wasikilizaji ambao walikuwa wanafuatilia kupitia mitandao ya kijamii, wale wanaoumwa wakapokea uponyaji katika jina la Yesu. Ukabariki wale ambao ndani yao hawana neno la Mungu. Mungu naomba ukafungue mioyo yao na akili zao ili waweze kukujua na katika mioyo yao waweze kusoma neno lako Mungu wa mbinguni. Wale ambao hawana ajira, Mungu naomba ukafungue baraka za ajira Mungu wa mbinguni. Na wale wanaosoma wabariki wakafaulu mitihani yao kwa jina la Yesu. Kasimame pia hata na wanafunzi wanaofungua shule tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Mungu naomba ukawabariki wanafunzi waweze kufaulu mitihani yao wakafanya vizuri. Nikiomba yote Mungu ni katika jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki.